Na mtazamaji, na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Biashara ndogo ndogo na zile za kadri ambazo zimezorota zitanufaika kutokana na shilingi milioni 600 kutoka kwa shirika la wenye biashara na viwanda. Pesa hizo zitawasaidia wafanyabiashara hao kufufua na kuimarisha biashara zao zilizoathiriwa na janga la COVID-19.
Kwenye uchunguzi wa Benki Kuu ya Kenya uliofanywa mwezi Aprili mwaka huu, takriban asilimia 75 ya biashara ndogo ndogo na za kadri humu nchini zinakabiliwa na hatari ya kuporomoka kwa sababu ya shughuli chache za kibiashara na ukosefu wa pesa. Wafanyabiashara ndogo ndogo waliohojiwa walisema bila msaada watalazimika kufunga biashara zao kutokana na ukosefu wa mikopo na rasilimali zingine za kuwasaidia kuinua biashara zao ambazo zimeathiriwa na janga la COVID-19. Sasa baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo wana sababu ya kutabasamu.
The target demography for this program are youth 18 to 35, women 18 to 70, a bigger bracket. And for the male that have gone past the age of 35, if their businesses support a large number of youth, they can still benefit from this program.
Kulingana na mshirikishi wa mradi huo Lois Waithira, mpango huo utawasaidia wenye biashara ndogo ndogo na za kadri kwa mikopo ya hadi shilingi 30,000 ili kuwawezesha kuimarisha biashara zao.
From application to disbursement of funds, we are calling it a 21-day window. And the reason being is because these are interest-free, no collateral required, zero fees attached to these loans, and no guarantors required. So
Mwenyekiti wa tawi la Kirinyaga la shirika la wenye biashara na viwanda Njogu Waweru alisema janga la COVID-19 ni changamoto kubwa kwa wafanyabiashara, huku wengi wao wakilazimika kufunga biashara zao, akiongeza kusema kwamba endapo hatua za dharura za kunusuru zitachukuliwa, wengi wao wataweza kufufua biashara zao na kusaidia familia zao.
We are going to chase away that fear to apply loan or to apply this MasterCard Foundation loan so that we can boost our businesses, and after that we achieve our goal. Let us chase away the fear. Let us have fear. You cannot do business with fear. You must have courage.